Hivyo nimekukumbusha tena, ukipewa karatasi anza na matumizi ya lugha. Kwa hivyo turudi ufahamu. Magazeti na umuhimu wake. Ni asilimia ndogo sana ya watu ambao hawajawahi kuliona gazeti. Labda wengi wetu huwaona wachuuzi wa magazeti wakizunguka hapa na pale wakiyauza magazeti asubuhi au wakati wowote ule. Wengine wetu hukumbana na wasomaji wa magazeti ambao wamezama kwenye habari zilizomo gazetini. Baadhi yetu huipata fursa ya kulisoma gazeti ili kufuatilia visa mbalimbali. Lakini je, tumewahi kuwazia hali ingekuwa namna gani kama kusingekuweko na magazeti? Historia ya magazeti ilianza katika karne ya 17 nchini Ujerumani, wakati ambapo gazeti la kwanza lilichapishwa. Kabla ya hapo habari ziliandikwa kwenye karatasi moja moja na kusomwa hivyo. Magazeti humsaidia na kuhakikisha kuwa msomaji anaelewa ni mambo gani yanayoendelea, sio tu pale anapoishi bali pia kwingineko. Msomaji anapata fursa ya kujua mambo mengi na kwa undani kwa gharama ndogo. Magazeti yanamwezesha msomaji kuipata taarifa fulani kwa kina na mapana yasiyowezekana kwa kutumia vyombo kama redio au runinga. Aidha, hadithi na taarifa zinazopatikana katika magazeti hugusia masuala mbalimbali. Fauka ya kuwako na taarifa muhimu, magazeti huwa na habari kochokocho kuhusu siasa, sanaa, michezo, mitindo ya mavazi na matendo, biashara, teknolojia, sayansi na mazingira. Magazeti huwa pia na maoni na mitazamo mbalimbali ya watu wengine. Kwa njia hii huchangia na kuhimiza kubadilishana kwa mawazo pamoja na kuelimishana. Magazeti yanaweza kuwa ya kieneo yanayopatikana katika sehemu fulani ndogo tu au ya kitaifa ambayo hupatikana katika taifa nzima. Magazeti ya kieneo huzungumzia masuala yanayohusu eneo fulani, mji fulani mahususi au sehemu fulani ndogo. Usambazaji wa magazeti ya aina hii ni mdogo na yanapatikana katika sehemu ndogo tu. Magazeti ya kitaifa kwa upande wake husambaa sana na huzungumzia masuala yanayohusu taifa fulani na ya ulimwengu mzima pia. Kila nchi huwa na magazeti yake ambayo huchapishwa kila siku na mengine ambayo huweza kuchapishwa mara moja kwa wingi. Inapaswa kuwa mara moja kwa wiki. Nchini Kenya tuna magazeti ya kitaifa kama The Daily Nation, Taifa Leo, East Africa Standard, The People na Kenya Times. Uuzaji wa magazeti hutofautiana. Kuna magazeti ambayo huuza nakala nyingi kwa siku moja. Sababu kuu zinazoathiri uuzaji wa magazeti ni mapendeleo ya wasomaji, uzuri au ubora wa uwasilishaji wa habari zenyewe, uwasilishaji wake wa habari bila kubagua wala kupendelea, usambazaji wake, bei yake pamoja na hisia mbalimbali za wasomaji wenyewe. Kimuundo, gazeti huwa na muundo fulani maalum. Kila gazeti lina mpangilio wake maalum. Licha ya tofauti hizi, magazeti yote huwa na jina lake lililoandikwa kwa herufi kubwa kwenye ukurasa wa kwanza. Huu ndio ukurasa unaokuwa na kichwa cha habari kuu ambacho aghalabu huandikwa kwa herufi kubwa nzito. Itokeapo kwamba kuna matukio makubwa na muhimu nchini siku hiyo hiyo moja, inawezekana magazeti kutolewa tena yakiwa na vichwa vingine tofauti. Haya huwa matoleo maalum ya magazeti na kukusudiwa kuhakikisha kuwa wasomaji wamepata habari hizo mpya haraka na kwa ukamilifu. Magazeti hayawezi kuwapo bila kuwapo kwa chumba cha habari. Chumba cha habari kinaweza kuchukuliwa kama kiini cha habari au chumba cha uhariri. Katika chumba hiki, habari za kila aina hupokelewa kutoka maeneo mbalimbali nchini na nje za nchi. Habari hizi hupokelewa kwa njia mbalimbali kama simu, mashine na kutumia vipepesi au faksi, kompyuta, satellite na kadhalika. Habari hizo hutokana na mashirika mengine ya habari au waandishi wa habari walioko sehemu fulani. Ni katika chumba cha habari pia ambapo waandishi wa habari huandika hadithi zao au visa mbalimbali kutokana na taarifa walizozipata. Baada ya kuandikwa huko, wahariri wasaidizi huzipitia na kuzitathmini kabla ya kuzipitishwa. Baada ya kuandikwa huko, wahariri wasaidizi huzipitia na kuzitathmini kabla ya kupitishwa kwa wahariri wanaozichuja na kutathmini kujua uzito wake, ili kujua ni hadithi na habari zipi za kuchapishwa na ni zipi sio za kuchapishwa, zipi za kupewa uzito na zipi sio za kupewa uzito. Baada ya uamuzi huo kufanywa, maandalizi ya uchapishaji hufanywa ili kuhakikisha kuwa habari hizo zimewafikia waliolengwa. Uchapishaji wa magazeti hufanywa kwa mashine kubwa ambazo hupatikana katika matbaa ya kampuni inayohusika. Mashine zinazotumiwa huwa na uwezo mkubwa wa kuchapa habari hizo kwenye mitandao mikubwa ya karatasi ambayo huweza kufikia hata kilomita kadhaa. Zipo mashine nyingine ambazo huhusika na uchapishaji, nyingine ukataji, ukunjaji na nyingine usomaji wa magazeti yaliyochapishwa kwenye matita kadha katika kipindi kifupi sana. Magazeti yaliyochapishwa husambazwa kwa magari sehemu mbalimbali ili kuwafikia wasomaji walengwa wakati ufaao. Aghalabu usambazaji wa magazeti hufanywa usiku ili kuhakikisha kuwa wasomaji wanayapata magazeti hayo alfajiri. Siku hizi taarifa zilizochapishwa magazetini husambazwa kwa njia ya mtandao wa intaneti na kuhakikisha kuwa wasomaji walio mbali wanaweza kufuatilia habari za nyumbani kwa njia ya tarakilishi. Kuwapo kwa magazeti ni njia mojawapo muhimu ya kuelimisha, kufahamisha na kuhakikisha maendeleo ya taifa na ulimwengu mzima. Kwa hivyo siku hizi gazeti zipo, lakini una badala ya kununua ile gazeti unaweza kuipata kwenye nini? Mtandao. Swali la kwanza, nilikwambia ukisoma ufahamu unapaswa kusoma mara mbili. Ndio uhakikishe kuwa umeelewa. Mara tatu, ukisoma mara ya kwanza unasoma maswali ndio uulizwe ni nini ni muhimu. Hata unapaswa kuanza kusoma maswali kabla hata hujasoma ufahamu ndio ujue ufahamu unahusu nini. Ukisoma mara ya kwanza usome tena maswali, ukisoma mara ya pili urudi maswali ukijibu sasa wakati unafanya nini unaangalia sehemu ambazo majibu yanapaswa kutoka. Na kueleza hivi kwa sababu sasa hivi ninakupa ufahamu ambao ni rahisi. Kidato cha pili, cha tatu, cha nne. Ufahamu lazima usome zaidi ya mara mbili ndio uelewe. Sasa iwapo hapa hukupata 10 na juu yake kwa sababu ni chini ya 15. Sasa hapo wewe mwenyewe unapaswa kufikiria mara mbili. Unapaswa kuangalia vizuri upate kuwa wewe hukusoma mara mbili kama ninavyosema. Mimi nakwambia tu chako ni kuchagua. Tuliambiwa unachagua, si ndio? Utachagua kile unataka. Si lazima usome mara mbili. Utajiambia wewe ni gwiji, acha nisome mara moja. Vile tu unataka. Changu kama mwalimu nakwambia mara mbili na zaidi hata. Kabla ya kuvumbuliwa kwa magazeti, habari ziliandikwaje? Kwa hivyo ziliandikwa kwenye karatasi moja moja na kusomwa hivyo. Taja manufaa yanayotokana na usomaji wa magazeti. Manufaa yanayotokana na usomaji wa magazeti, kwanza tumeambiwa ni kujua mambo yanayoendelea mahali unapoishi na kwingineko. Pili ni kupata habari iliyoandaliwa kwa kina na upana. Kwa hiyo pale nilikuwa nataka kupata ile habari kwa kina na upana. Ya kwanza ni kujua mambo yanayoendelea, pili ni kupata habari kwa kina na upana. Ya tatu ni kupata habari nyingi.
Ndio maana ukatoa mifano ya michezo, sanaa hivyo. Na nne ni kupata maoni ya watu wengi. Hata kusema mitazamo bado ni sawa. Eleza tofauti kati ya magazeti ya kieneo na magazeti ya kitaifa. Na majibu yako pale pale moja kwa moja. Ya kieneo huzungumzia mambo yanayohusu sehemu. Huwezi sema kieneo, huwezi jibu swali na swali. Kieneo huzungumzia kuhusu nini? Sehemu fulani, kama mji, wilaya. Lakini kitaifa huzungumzia ulimwengu kwa jumla au taifa fulani, taifa au ulimwengu kwa jumla. Ukisema tu taifa siku anakupa, lazima useme pia ulimwengu kwa jumla, kwa sababu iko katika ufahamu. Wakati unajibu maswali katika Kiswahili, unapaswa kuanza sentensi yako kwa herufi kubwa na unakamilisha kwa kitone. Watu wanaweka mishale, wanaweka kistari kifupi kabla ya kuanza kujibu. Sijui kwa nini unafanya hivyo. Uchaguzi ni wako kama utanisikiliza au la. Ukifanya mtihani wako wa KCSE sitakuwa karibu. Habari zilizochapishwa magazetini hupokelewa kwa njia zipi? Kwanza, simu, vipepesi, kompyuta na satellite. Vipepesi bado ndio faksi. Si tumeambiwa au faksi? Swali la tano. Panga shughuli. Umeambiwa vizuri, panga shughuli zifuatazo kuhusu uchapishaji wa magazeti kwa mpangilio ufaao. Umeambiwa upange na hutaki kupanga. Kuna usambazaji wa magazeti, kupokelewa kwa habari, kuhaririwa kwa habari, uchapishaji na uandalizi wa uchapishaji. Yule ambaye alikuwa anachapisha ndiye alikosa, yule ambaye alikuwa anatengeneza. Kwa sababu unapaswa kuwa na nafasi na watu wanaanza kuandika. Ulikuwa unaandika nini? Nimekwambia panga shughuli. Wale werevu walipanga, wakaanza na kwanza kuna kupokelewa kwa habari, kisha habari zinahaririwa, kisha uandalizi wa uchapishaji, uchapishaji unatokea na mwisho usambazaji wa magazeti. Unapanga tu. Unasema unaanza na ba, unasema unaanza na ba, kisha unaenda cha, unaenda e, unaenda da, unaenda a. Nakupa. Eleza maana za maneno yafuatayo kama ilivyotumika katika kifungu hiki. Kuipata fursa ni kuipata nafasi. Pata nafasi. Habari kochokocho ni habari nyingi, au unaweza kusema habari kwa wingi. Wengi walikuwa wanatumia mingi, unakosa kwa sababu mingi ni sheng. Nakwambia hapo ulikuja kama uzungumzi sheng, lakini sasa unataka sijui nani unataka kuonyesha unajua sheng, sijui nani. Kwa sababu sijaona mahali unaenda kuajiriwa kwa kutumia nini? Sheng. Hakuna mahali wapi? Sheng tu ni mashauo, maringo. Unataka kuonyesha wewe unajua jiji na hujui. Hao ndo wanakudanganya, hao wanakudanganya. Utafeli mtihani wote huku huku bara. Si bara si kubaya, wote huku bara ukose kwenda wapi? Chuo kikuu. Endelea. Kusambaa ni uenea. Tarakilishi nilishangaa sana hujui ni kompyuta. Ulikuwa sijui unaeleza nini? Unaeleza nini? Tarakilishi ni kompyuta na nilikuwa nashinda nikisema hivyo. Tupige hatua.